Mambo vipi mdau wa Trend TZ, natumai mzima. E bwana ya Harmonize amua kuachana wale wote ambao kwa sasa wanamsema vibaya, ambao kwa sasa wanamzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media, kwenye televisheni, kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, wakimzungumzia vibaya Harmonize kwa sababu ya lile bango ambalo linamuonesha yeye akiwa pamoja na Kajala. Harmonize amua kuachana na kuambia kwamba waache kumsema vibaya, wafanye mambo yao, wafanye vipindi vyao, wafanye maisha yao. Wanavyomsema vibaya hakuna wao ambacho wanachokipata wala hakuna yeye ambacho anapungukiwa. Kama jinsi wanavyosema kwamba Harmonize anajibebisha, Harmonize sasa anambembeleza Kajala, Harmonize anajirudisha kwa Kajala, kwamba ametumia kuomba msamaha kutumia lile bango, kutumia nyimbo mbalimbali tofauti tofauti, akimtumia ujumbe Kajala. Kwa hiyo Harmonize aambia kwamba waache, haiwahusu, yeye ndio mwenye maamuzi na Kajala mwenye maamuzi. Kwamba Harmonize hata kama akiamua kumwomba Kajala msamaha, Kajala ndio mwenye maamuzi, hamsamehe Harmonize au asimsamehe Harmonize, kwa sababu wao ndio watu ambao walikuwa kwenye mahusiano, wao ni watu ambao ndio wanajua chanzo ni nini, tatizo ni nini mpaka wakaachana. Kwa hiyo watu wengine msiojua shida ilianzia wapi, waache kuongea na waache kumzungumzia vibaya. Hayo ni maneno ya Harmonize kipindi anahojiwa akiongea kuhusu swala la bango ambalo bango sasa linazungumziwa mtandaoni, bango sasa ambalo kila mtu analiongelea kwenye mitandao, kwenye media, kwenye vyombo vya habari. Harmonize wako pamoja na Kajala, kwamba Harmonize anaonekana kwamba kwa sasa anataka kujirudisha kwa Kajala. Kwa hiyo anatumia mbinu tofauti tofauti kuimba nyimbo, kuweka kama vile mabango ili Kajala hamsamee. Harmonize bwana aendelea kuongea kwamba waache kumzungumzia vibaya, hapendi na hajapenda kwa sababu ni binadamu. Kweli Harmonize anasema kwamba Kajala halimkosea, kwa hiyo kuna njia nyingi za kumwomba Kajala msamaha, sio mpaka hamfuate nyumbani kwake. Kuna njia nyingi nyingi za kumfanya Kajala ili aone kwamba Harmonize kwa sasa anahitaji msamaha wake. Harmonize akasema kama jinsi wanavyosema anajibebisha kwa Kajala, amesema wao haache, hata akibebisha kwa Kajala wao hakuna kinachowapungukia, wala yeye hakuna kinachompungukia, wala huyo Kajala hakuna kinachompungukia. Hata kama akijibebisha, Kajala alikuwa mpenzi wake, kwa hiyo kujibebisha ni kitu cha kawaida kwa ex wako. Kumuongelea mpenzi wako au kuweka picha ambayo umepiga pamoja na mpenzi wako ni kitu cha kawaida, kwa sababu ex wako ni kwa, hata kama mkija kuachana anakuja kuwa ni rafiki ambaye mtakuja mtashare mambo mengi. Kwa hiyo yeye kumuomba msamaha Kajala hamaanishi kwamba muomba msamaha Kajala anataka kuwa ni mpenzi wake, hata kuwa ni marafiki wa kushare mawazo, marafiki wa kuenda kwenye sehemu tofauti tofauti mbalimbali, ni marafiki kwa marafiki hata wa kukaa pamoja kudiscuss mambo ya maana, mambo ya kimaisha, mambo ya kibiashara. Kwa hiyo waache kuongea mambo ambayo wasioyajua, waache kuongea mambo ambayo yasiwahusu. Kwa hiyo Harmonize aendelea kusema kwamba bwana, acheni kunizungumzia vibaya, bwana acheni kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mnapoteza muda wenu, mnapoteza mambo yenu. Hayo ni maneno ya Harmonize akiongea kipindi anahojiwa kwamba jamani, waache kumuongelea vibaya, waache kumuongelea vibaya Harmonize, kwa sababu hakuna wao wanachokipata wala hakuna Harmonize yeye kwake kinachopungukiwa, ila isipokuwa tu wanapoteza muda wao, kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize kama anavyosema kwamba Kajala kweli halimkosea. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumwomba Kajala msamaha. Kwa hiyo hata vile kama wanavyosema kwamba keka bango kwa ajili ya kumwomba Kajala msamaha, kwa hiyo hata ile ni njia moja wapo ya kumwomba mtu msamaha, kumwomba ex wako msamaha. Na msamaha una mambo mengi. Msamaha haumaanishi kwamba tu mradi kimapenzi. Msamaha mnaweza mkata marafiki baada ya kutoka kwenye mahusiano, mkawa marafiki wazuri, mkawa washikaji na maisha mengine yakaendelea. Pia Harmonize aendelea kuachana vyombo vya habari, media tofauti tofauti ambazo kwa sasa hivi hazifanyi vipindi vyao, vinamzungumza tu yeye, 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 hapendi na wala hatopenda. Wafanye mambo yao na wafuatilie maisha yao, wamwache yeye na maisha yake. Lile bango hakuna sehemu ambapo linawafanya eti wao wasifanye maisha yao. Bango limewekwa, bango kama bango linamhusu yeye na Kajala. Zile ni picha kama picha zingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, watu bwana wafanye mambo yao na waache kumzungumzia. Hayo ni maneno ya Harmonize akimzungumzia, akiongea kuhusu masuala ambayo kwa sasa watu ambao wanamzungumzia yeye pamoja na ex wake Kajala. Harmonize bwana hasema bwana kama hivyo jinsi anavyoongea, hataki watu waache kumsema vibaya, watu waache kumzungumzia vibaya, hapendi kwa sababu yeye pia ni binadamu, anaumia na anachukia, kwa sababu ni kitu ambacho ni kinamhusu yeye na ex wake. Wao wanaingilia, wanasema wao ni kama kina nani, wao ni kina nani ambao wanakaa kwenye vipindi vyao, hawafanyi mambo yao, kazi kumzungumza Harmonize, sijui Harmonize anajibebisha, Harmonize sijui Kajala hawezi kumsamehe. Wao inawahusu nini? Wanajua nini kwenye moyo wa Kajala? Wanajua Kajala anawaza nini? Hayo ni maneno ya Harmonize kipindi anahojiwa akiongea kwamba hapendi, hapendi, hapendi na wala hajapenda.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Trending TZ ili wa kwanza kupata habari zetu motomoto. Bye bye.